Tuna ugumu, Yesu, wa kuenenda na neno lako, wa kusikia na kuzingatia neno lako. Acha neno lako litende kazi, litamalaki ndani ya mioyo ya wana wako, litamalaki ndani ya ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuomba, ni muda wewe kuja utawale familia zetu, tawala nyumba zetu, tawala kazi zetu za kiroho. Wana wako wanakutafuta usiku na mchana, uwalinde, uwakingie. Majaribu ni mengi, hatuwezi. Tunaomba wewe ushuke, utawale, utandema katika jina la Yesu. Tunaweka ibada mikononi mwako kesho, ulitawale. Saidia mkufunzi, saidia msimamizi, saidia atakayeimbisha, utukufu tele ushuke, wewe mbingu ushuke, utamalaki, kemea nguvu za giza, pepo za kuzimu, katika jina la Yesu. Wewe peke ushuke, utande mahali hapa, ukemee nguvu za giza, ukemee pepo za kuzimu, ukemee maadui. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, kwa sababu utatutawala, sio sisi tu, na Marekani yote na ulimwengu mzima, waombaji ulimwengu, waombaji ulimwengu, Wakristo ulimwengu, katika jina la Yesu uwasaidia, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuomba wewe peke utusaidie, uwe msaada kwetu. Asante Mungu kwa sababu utatusikia. Ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwako. Hatutaki uwe kelele. Unatujua, ulituita, ukatuchagua, ukatukomboa kwa damu yako, kwa msalaba wako, ukasema yamekwisha. Tusaidie Jehova, shuka Yesu, mbingu shuke, Roho wako Takatifu atawale mkutano, ajaze nguvu, uweza wako ushuke katika jina la Yesu. Wana wako waseme na wewe, wana wako watawaliwe na wewe, wana wako walale na wewe, waongozwe na wewe, waone maono katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nasi. Amani yako na ushirika wa Roho Takatifu wambatane nasi hata siku takuja kuchukua kanisa, na kanisa liseme amen.